Mnajua mimi nimepata matatizo mingi kwa sababu ya kuongea ukweli. Walishika mali yangu, wakanishika kila Friday, lakini mimi naendelea kusema ukweli. Na mimi nikifika hapa Mosop nikose kumwambia nyinyi ukweli, nitakuwa nimekosea. Mungetaka niseme ukweli hata kama ni chungu? Unajua kwetu ukweli ile ya ndani tunasemanga kabla sisi kwenda kulala, na hiyo masaa naona imefika. Siku serikali imeanza kuumiza William Ruto, sisi watu ya mlima tulikataa. Simuliona? Simuliona? Lakini hapa kwenu wajumbe wanne waliungana na wale ya kutatiza William Ruto, na lazima nimwambie ukweli, ndio kama mtafanya makosa mkuwe mnajua ukweli. Mjumbe wa pale Moiben anaitwa Tiren, wale pale Kesses anaitwa Mishra, hapa kwenu anaitwa Tuwei, pale Nandi Hills anaitwa Alfred Keter. Tukiwa pale bunge walikuwa wanatusomea, nyinyi mnafuata huyu Ruto, hakuna siku atakuwa rais wa Kenya. Hao vijana wanne wanatuambia ati Ruto ati ni mwizi. Tukauliza hawa ameiba nini turudishe, muache kuharibia yeye jina. Sasa hawa watu wanne wametafutwa na serikali na mtu anaitwa Karanja Kibicho, wamepewa pesa wakuje waharibu viti ya William Ruto hapa Rift Valley. Mtakubali? Mtakubali? Hata nyinyi mkiniambia ukweli, huyo Tuwei saa hii ameanza kutoa pesa mingi sana, na hakuwa anatoa hapo mbeleni. Hii pesa imetoka pale Harambee House. Watu ya Moiben, watu ya Mosop, mtauza kiti ya William Ruto pesa? Mtauza kiti? Pale kwetu Uhuru ametoa pesa. Tumepanga watu wetu. Wakisikia pesa ya Jubilee imekuja, pikipiki vijana sita, vijana saba, wanaenda wanachukua hiyo pesa. Wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe na ng'ombe hawezi kufa na maziwa. Huyo Tuwei akilete pesa mkule tau, tau, tau. Hii pesa imetolewa Harambee House, lakini msiuze kiti ya William Ruto pesa. Kama sisi watu ya Mount Kenya tumekataa mambo ya independent, watu ya Nandi nyinyi ndio mtakubali? Watu ya Nandi mtakubali? Haki ya Mungu, watu ya Nandi, mimi namwambia kama Rigathi Gachagua, mtu ya mlima amesimama na William Ruto. Tumekataa kuuza William Ruto. Tumepewa pesa tumekataa. Tumefungwa tumekataa. Ikiwa watu ya Mosop ndio mtauza kiti ya William Ruto, haki ya Mungu tutaona aibu. Mnaweza kuuza? Mnaweza kuuza? Amepewa pesa pale Harambee House, ameanza kupea makasisi, anapea mapasta, anapea women groups. Hiyo pesa ni yenu. Pesa kuleni. Lakini msichanganye na ile yenu, inaweza kuleta lawama. Pesa hii ya Tuwei mkule hapa kwa town na msiende nayo nyumbani. Na msichanganye na ile yenu na msipelekee watoto. Hiyo mkule hapa kwa vilabu, mkule nyama, muende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hao watu wanne, kama kuna watu historia ikiandikwa wamehangaisha William Ruto kutoka jamii ya Wakalenjin, ni huyu Tuwei, Tiren, Alfred Keter na Mishra. Na kwa hivyo mimi naambia nyinyi, kama jamii lazima mtafute heshima yenu. Hakuna vile viongozi wataumiza kiongozi wenu. Wameshikana na akina Matiang'i na akina Kibicho kuumiza mtoto wenu, alafu nyinyi mkuje mpewe pesa muende mpatie kura, mtakuwa mmekosea. Mnaweza kubali? Mmekataa? Wangapi wamesema mambo ya Tuwei hawataki? Kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Hii safari ya William Ruto imekuwa ngumu. Wale watu wameumia. Wale watu wameumia kusimama na William Ruto. Huyu Kipchumba Murkomen alifukuzwa katika kiti yake. Kweli ama uongo? Mtu anaitwa Kithure Kindiki akafukuzwa. Susan Kihika akafukuzwa. Kimani Ichung'wah akafukuzwa. Mimi nikafungwa. Wale watu tumeumia na tukavumilia kusimama na William Ruto, wengi wetu hata hatutoki hapa. Itakuwa ni uchungu sana kwetu kama watu ya mlima. Wale tumesimama na William Ruto, Wakihangaishwa na watu ya nyumbani, alafu wapewe pesa na ile watu walikuwa wanahangaisha William Ruto, mtu anaitwa Kibicho na Matiang'i, aletee nyinyi mfanye makosa, mumulete bunge, mtakuwa mmetukosea. Eh? Na mimi naongea kwa sababu mimi mwenyewe kama Gachagua nitahuzunika sana, kwa sababu mimi nikifungwa, hao ndio walikuwa wanafurahia na kunichekelea na kusema tulikuambia uachane na Ruto, wewe Uhuru atafunga wewe. Itakuwaje wale watu walipanga njama ya kumuumiza mtoto wenu, ati wanakuja hapa ati ni independent wakiwa wamepewa pesa na Karanja Kibicho, ati wapeana kwa vikundi, ati muwachague. Sasa hao kama walikuwa wanapiga deputy president akiwa deputy, akiwa rais, watamuumiza? Si watamuumiza? Watu ya Mosop, tumekubaliana? Na mnisamehe ni kuongea ukweli. Mmenisamehe? Kama nimeudhi mtu mnisamehe. Eh? Mimi natoa iliyoko kwa roho. Kwa sababu iliyoko kwa roho ni mzuri niseme. Pale sisi tuko na huzuni. Tukisikia hao wanne ati wanazunguka hapa ati wanaweza pewa kura, tukijua waliungana na Karanja Kibicho na Matiang'i kuumiza William Ruto na sisi. Kwa hivyo mimi namuomba tafadhali mpatie William Ruto viongozi ya UDA. Ndio William Ruto apate nafasi ya kuongoza nchi hii bila matatizo. Na mnajua mimi kama naibu wa rais ndio nitafanya na hao wabunge. Sasa mkiniletea wale walikuwa wananichekelea kura, sasa tutafanya na hawa. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mseme kikwetu wira ni wira. Harambee! UDA! UDA! Tukisema wira ni wira mseme pesa mfukoni. Wira ni wira? Mbona hapo sauti imeenda juu kidogo? Hata nyinyi mnataka pesa? Mimi nataka nikipata nafasi nataka kuja kufundisha nyinyi mambo ya pesa. Sisi kule kwetu hatuna biashara nyingine. Sisi tunapenda William Ruto kwa sababu ametupangia vile tutapata pesa. Na unajua pesa ni sabuni ya roho. Hawa akina mama wakipata pesa wanakuwa manyanga. Si ni kweli? Si ni kweli? Na mimi nasema wacha nimwambie huyu msichana huyu Cynthia, nilimuona kwa TV nilikuwa nafikiria ana mwenyewe. Sasa kufika hapa nimekuja kuna hustle alijipanga naye akaweka yeye kwa box. Na mimi vijana Ruto na mimi tupimangia nyinyi mpate pesa. Ndio hata nyinyi mchukue watu. Kwani mtakaa peke yenu? Eh? Si mkipata pesa mtaleta watu. Sasa unaleta mtu ya mwenyewe una pesa umpatie nini? Hiyo ni makosa. Kama una pesa usichukue mtoto ya mwenyewe. Kwanza tafuta mali uchukue mtoto ya mwenyewe. Tumekubaliana? Mnataka turudi mchana? Tuonane macho kwa macho. Nimsalimie William Ruto. Nimwambie mnamuombea. Mtapea yeye kura. Mtaamuka mapema. Mtachagulia viongozi ya UDA. Wacha nione kura ya Ansara, ya Ansara, ya Ansara, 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 Ansara. Asante sana, tuko na viongozi hapa. Tuko na Mheshimiwa Meli kutoka Tinderet, pigieni makofi. Tuko na Mheshimiwa Polo kutoka Smith. Tuko na Mheshimiwa Kitur ambaye ataondoa Alfred Keter kutoka Nandi Hills, pigieni makofi. Tuko na Engineer Joses kutoka Emgwen, pigieni makofi. Tuko na Mheshimiwa Marianne Kitany kutoka Aldai. Tuko na Mheshimiwa Ruto kutoka Kesses ambaye anapambana na Mishra. Tumesikizana vizuri? Mtajipanga watu ya Mosop? Mtajipanga? Mnataka nikuje tena? Eh? Nyinyi mtakuja kutembea kwetu? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja? Ama mtakuja siku Ruto anaapishwa Kasarani? Ni wangapi watakuja Kasarani?